A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama ndugu zangu watazamaji wa channel hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, leo tunaendelea na sehemu ya 12 baada ya jana kumaliza sehemu ya 11. Sasa twende tukaone sehemu ya 12 juu ya kisa chetu cha binti mrembo anayezidi kuwatesa wachawi mitaani. Hii ni sehemu ya 12. Lakini wakati huo tukiwa tunaendelea na kisa chetu, tunakumbusha tena juu ya dada yetu Nasma ambaye ametufundisha namna ya kutengeneza mafuta safi kabisa mazuri ya kurefusha nywele na kuzifanya nywele ziwe ndefu kwa haraka. Kwa muda wa siku 7 tu utaanza kuona matokeo mazuri ya mafuta yako. Lakini vile vile katika mafuta haya yana uwezo wa kuzijaza vizuri nywele katika kichwa na kuzifanya nywele zikawa laini vizuri, na vile vile kuzifanya nywele zikawa zina mng'aro, zinang'aa vizuri na zina muonekano mzuri. Na kwa yoyote yule ambaye atakayeweza kuyatengeneza mafuta hayo na akayatumia, ama hakika hataweza kujutia gharama zake za kwenda kununua material. Gharama za material ziko juu kidogo, lakini hutaweza kujutia. Lakini vile vile mada hii ameifundisha. Ukiangalia katika mada zilizopita hapa nyuma, rudi nyuma kidogo ya posti zetu, tumepandisha maudhui ambayo nimeifanya mimi kwa mafunzo yake na maelekezo yake. Lakini vile vile yeye dada Nasma pia ameandaa mafuta haya, ameandaa vizuri kabisa kwa gharama zake, kila kitu, vifungashio, stika na lebo na kila kitu, na yeye anayatoa mafuta haya kwa gharama nafuu kabisa, mbali na kwamba yana gharama kubwa sana katika material yake, lakini yeye ameandaa kwa gharama ndogo kabisa kwa wale ambao wanachukua kwa wingi, pengine wanaweza wakawa wanachukua kwa jumla jumla ili waende na wao wakafanyie biashara. Watu wengi wamekuwa wakichukua kama watu wa Zanzibar, watu wa Mwanza, na pia tumeona watu wa Shinyanga. Binafsi nimeshuhudia na baadhi ya wachache kutoka nafikiri kama mmoja kama sikosei kutoka Arusha pia wameagiza mafuta haya. Kwa hiyo mkae tayari kwa wale ambao pengine mnatarajia kuweza kupata katika mikoa yenu, kwa wale walioagiza pengine wakafanya biashara ya kuwauzia, lakini kwa gharama ile ile. Inshallah, kwa yule yoyote ambaye anahitajia mafuta haya anaweza akampigia Nasma kwa namba hiyo ambayo tumeiweka hapo katika hiyo picha yake unayoiona, na pembeni hapo ndio kuna mafuta. Hiyo chupa kubwa unayoiona pembeni na pembeni inakuwa ni shilingi 20,000 na hiyo ndogo inakuwa ni shilingi 10,000. Lakini pia kuna nyingine kubwa kidogo ya hiyo inakuwa ni shilingi 15,000. Inshallah, moja kwa moja twende tukaendelee na kisa chetu. Wakati huo kwa yoyote anahitaji mafuta hayo atamtafuta Nasma kwa kupitia namba hiyo kawaida ama kwa kutumia WhatsApp. Tunaendelea na historia ya binti mrembo anayezidi kuwatesa wachawi mitaani, sehemu ya 12. Usiku wa kigogo mwisho ulikuwa na kivuli cha ajabu. Mtaa ulikuwa kimya, lakini kila kona ilikuwa na ishara za wasiwasi. Kuta zilizopakwa mchanga wa kale, vizuizi vilivyotundikwa na majirani, na sauti zisizoelezeka na wanyama, na vile vile sauti zisizoelezeka za wanyama na zisizo za kawaida zilikuwa zinadandia midomo ya barabara. Thuraya alikaa kimya, Kwenye seble, akibeba duara lenye nyota tatu, akitazama dirisha kwa macho makubwa yaliyojaza uthubutu na hofu ndogo ya ndani. Basi Thuraya alisema, kaka, tena akasema kwa sauti ya chini kabisa lakini yenye uzito mkubwa, akasema, leo ndiyo siku ya kwanza ya kujaribu mlango wa siri wa Kigogo Mwisho. Wachawi wametambua uwepo wangu na wanajaribu kuanzisha hofu, lakini siwakubali. Dua zetu zitakuwa nguzo ya ushindi. Maana yake bila ya shaka sisi sasa tunaingia katika utaratibu wa mapambano ya kutafuta ushindi kwa kutumia dua. Basi tulipoanza kutembea mitaa ya Kigogo Mwisho, kila hatua ilikuwa kama changamoto mpya. Kila kona ya barabara ilionekana kuwa na kengele ya giza. Kila kivuli cha majani kilikuwa na ishara ya kimya. Wakati tulipokaribia kona ya kijiwe kilichokuwa na alama za kale, ghafla kivuli kirefu kilijitokeza mbele yetu. Mtu mmoja, yani cha mfumo wa mtu mmoja, lakini si kama mwanadamu. Macho yake yalikuwa mekundu kama vile makaa ya moto. Mkono wake mkubwa ulikuwa umefunikwa na vichwa vya nyoka vidogo vinavyopiga hodi kwa haraka. Tazama maajabu hayo yanayoanza kuendelea kutokea. Hapa ndipo unapopaswa kuanza, Thuraya. Mimi nikasema sasa, kwa maana hiyo namueleza Thuraya, hapa ndipo unapopaswa kuanza habari zako. Wakati huo ninasema kwa hofu, tunaona nguvu yao, lakini hatuwezi kuogopa. Binti alitulia, akavuta pumzi ndefu kidogo, kisha akaanza kuimba maneno ya dua aliyojifunza tangu utotoni, maneno yaliyokuwa yamejaa hekima na nguvu. Akasema, Bismillahi Allahu akbar, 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 Bismillahi Allahu akbar. Ikabidi akawa anayatamka maneno haya kwa kufanya naghma. Kisha akasema, tumia nuru ya haki, zingatia ulinzi wa wema, zuia uchawi wote usio na sababu. Bismillahi Allahu akbar, tumia nuru ya haki, zingatia ulinzi wa wema, zuia uchawi wote usio na sababu. Akarudia tena takriban kama mara saba. Bismillahi Allahu akbar, tumia nuru ya haki, zingatia ulinzi wa wema, zuia uchawi wote usio na sababu. Alitamka maneno haya kwa kutumia mfumo wa kuimba. Basi hali ghafla ikabadilika. Kivuli kilijikaza kwa nguvu, lakini sauti ya dua ya Thuraya ilituma miale ya mwanga karibu na uso wake. Nyoka waliopanda katika mkono wake waliporomoka na macho mekundu yakazimishwa kwa kutumia mfumo wa dua. Angalia, niliamua kusema moyo ukidunda kwa mshangao. Yaani nasema maneno haya huku moyo unadunda kwa mshangao kwamba angalia, angalia kinachotokea. Hii ni nguvu isiyo ya kawaida.
Dua zake zinaweza kushinda uchawi. Nikawa najaribu kutamka maneno haya kwa furaha na kwa kustafidi kabisa. Lakini changamoto haikuisha hapo. Changamoto haikuishia hapo. Wachawi wengine walijitokeza wakiwa wamepanda majani, wakiruka juu ya mabomba ya nyumba, wakijaribu kuzunguka na kupiga hofu. Kila hatua yao ilijikaza, lakini Thuraya alijitoa kiukamilifu, akitumia mkono wake wa nguvu na maneno ya dua kupunguza kila vizuizi vya mikazo ya wachawi na washirikina, watu wabaya kabisa. Basi bana, kwa kila ishara iliyofutwa, Thuraya alikamata mguso wa nuru, akazidisha nguvu zake. Basi wajinga wa giza walipojaribu kushambulia moja kwa moja, walijikuta wakipotea ghafla, wakirejea nyuma wakiwa wametetemeka. Hii ni hatua yetu ya kwanza, Thuraya alisema, macho yake yakivuma kwa uthubutu. Lakini sio mwisho. Kigogo Mwisho ni mlango wa siri, na kila hatua tutakayopiga ni ushindi kidogo. Lakini lazima tuwe makini, wachawi hawa hawatapotea bila mapambano makali. Basi nilimshika Thuraya mkono, nikajua kwa hakika yeye si tu binti wa Kigogo Mwisho, bali ni nguzo ya haki, nguvu na usalama wa mtaa mzima. Kila hatua leo ni ushindi, kila dua ni ulinzi, na kila kengele iliyoshindwa ni ishara ya nguvu yake isiyo ya kawaida. Basi usiku ule mitaa ya Kigogo Mwisho ilijaa maumivu, taharuki, lakini pia matumaini. Kwa mara ya kwanza majirani waliona kwamba nguvu ya haki inaweza kushinda hofu. Na binti mmoja mdogo, Thuraya, alikuwa kitovu cha nuru katika giza lililokuwa limefunika mtaa mzima. Sasa swali la kujiuliza, je, baada ya ushindi huo mzuri na vita, kumbuka kwamba wachawi huwa hawarudi nyuma. Ushindi umetokea mkubwa katika siku ya leo, lakini wachawi bado wanaendelea kupambana ili kuhakikisha nafasi yao inarudi pale pale. Je, nini kinachoendelea? Inshallah tutaendelea na sehemu ya 13, katika sehemu ya 13 juu ya kisa chetu hichi cha binti Thuraya. Na vile vile naomba wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, usiache kusubscribe, usiache kushare na usiache kuweza ku comment ama kulike katika kile ambacho unatamani kupata kukifahamu. Kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu. Nasema tukutane katika sehemu ya 13. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.